Ebana, leo kwenye kijiwe cha Story za Bongo nimedondoka na listi ya warembo 10 ambao hawa ni watoto wa mastaa na of course wanasumbua vidume kinoma noma kutokana na urembo wao. Okay, basi mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku. Yao, basi tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1 ambayo hii imefunguliwa na Paula Kajala. Paula hakuna asiyejua kwamba huyu ni mtoto wa Kajala ambaye amezaa na P-Funk Majani. Japokuwa right now wawili hao wametengana, lakini watabaki kuwa wazazi ambao wanaendelea kumlea mtoto wao huyu Paula ambaye amezidi kuwa gumzo kinoma noma, na hivi sasa anahusishwa na skendo za kudate na Juma Jux, japo Jux mwenyewe alipoulizwa alikataa kabisa kabisa na kudai kwamba hajawahi hata kukutana na huyo Paula mwenyewe, zaidi tu ya kuzungumza mara chache sana. Okay, yes, so Paula ametufungulia list yetu hii hapa, na ni moja kati ya mabinti warembo kama ambavyo unamuona katika picha hapa. Hii haina ubishi na haipingwi. Okay, namba 2 imekwenda kwake Sonia. Huyu ni mtoto wa Mona Lisa. Yes, Sonia bana ni moja kati ya mabinti warembo sana ambaye naye pia anakuja kwa kasi kinoma noma. Ana umri mdogo tu, huyu umri wake na wa Paula haujapishana sana, wote wanacheza kwenye miaka 20 hivi. Yes. So Sonia huyo hapo wa Mona Lisa ambaye naye kuna kipindi alitrend sana. By that time vita ya Ukraine na Russia inaanzaanza. Sonia ni moja kati ya Watanzania ambao walikwama huko Urusi. So ni time ambao alijizolea umaarufu sana baada ya mama yake kuwa analalamika katika vyombo vya habari pamoja na huko katika digital platforms mbalimbali. Okay, twenzetu katika namba 3 ambayo hii imekwenda kwake Malkia Karen. Huyu ni mtoto wa Gardner G Habash, mtangazaji wa Mjengoni huko Clouds FM. Okay, so Malkia Karen huyu yeye ni moja kati ya warembo watoto wa mastaa ambaye ameamua kujiingiza katika soko la muziki. Anafanya muziki bwana huyu, na ni moja kati ya wanamuziki wakali tu kibongobongo hapa. Na moja kati ya tetesi ambayo imevuma kwa kasi sana, japo watu wengi wanaweza kuwa hawaifahamu, ni kwamba inasemekana bwana Malkia Karen amezaa na mtu mzima Chibu D Diamond Platnumz, japo imefichwa na kufanywa kuwa siri, huku ikidaiwa kwamba baba yake ndo ambaye ameamua kuificha aibu hiyo. Sasa mimi sijui kama kweli bwana lakini maneno ya waja wanakuambia wa Malkia Karen ule ujauzito ambao aliubeba ulikuwa ni wa mtu mzima Diamond Platnumz. Okay? Yes, basi tuanze tuendelee na list yetu, na hivi sasa tuko katika nafasi ya 4 ambayo hii imekwenda kwake Zuchu. Huyu ni mtoto wa Khadija Kopa. Of course wote tunamfahamu, japo mara nyingi huwa anasahaulika katika listi kama hizi, lakini naye pia anapaswa kuwemo bwana, kwa kuwa ni moja kati ya watoto wa mastaa na of course anazidi kusumbua vidume kinoma noma kibongobongo hapa. Right now anahusishwa kuwa katika mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, japo wachambuzi wa haya mambo bwana wanakuambia pale hakuna jambo lolote, ya ile ni mipango tu ya kibiashara. Sawa. Hebu tuzidi kuangalia na kuzoom zaidi tuone hivi ni kweli hawadate hawa, na ikumbukwe kwamba siku za hivi karibuni ni juzi kati tu hapo katika birthday ya Zuchu tumeona drama nyingi sana bwana. Bwana. Tumeona clip nyingi sana za mahaba kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa watu tunakuwa njia panda sasa, lakini haina namna, hebu tuzidi kuangalia tu mpaka mwisho wa siku ukweli utafahamika. Namba 5 amekwenda kwa Barbara Rita. Huyu ni mtoto wa Grace Mapunda. Grace Mapunda huyu ni mwigizaji maarufu sana kibongobongo. Of course kwa wanaofuatilia tamthilia na filamu mbalimbali basi watakuwa wanamfahamu. Yes, na mtoto wake ni huyu hapa Barbara Rita, kama ambavyo unamuona hapa, ni moja kati ya mabinti warembo tu, japokuwa naye umri kidogo umeendaenda hivi kwenye miaka 20 na kuelekea 30 huko. Na namba 6 imeenda kwa Konki Maria. Huyu ni mtoto wa Konki Master mwenyewe Dudu Baya. That's why utaona hata jina lake limeanza na Konki hapo mwanzoni. Huyu Konki Maria yeye hana umaarufu kivile na watu hawamtilii maanani sana. I think hii ni kwa sababu ya baba yake mwenyewe pia Umaarufu wake kuporomoka, ameshindwa kustick kwenye game na kukaa kwa muda mrefu kama ilivyo kwa wasanii wengine. Okay, na hivi sasa tuitazame sasa namba 7. Namba 7 imedondoka kwa Naki. Huyu ni moja kati ya mabinti warembo sana kibongobongo hapa, ambaye yeye ni mtoto wa mtayarishaji wa muziki Master J, mkongwe huyu katika game. Na Naki ni mtoto pekee wa Master J ambaye akaunti yake ya Instagram iko open, sio private. Yani Master J yeye bwana aliwakataza kabisa watoto wake kujihusisha na hii michongo ya drama za kibongobongo, kutafuta umaarufu na nini. Aliwakataza hata kuingia katika soko la muziki, akiamini kwamba bana watoto wake wakiingia huko wataharibika. Na katika interviews tofauti tofauti alikwisha wahi kufunguka na kuthibitisha hilo kwamba yeye hapendi kabisa kuona watoto wake wakijiingiza katika hizi harakati za muziki kutafuta ustaa. That's why hata akaunti zao pia zikawa private. Lakini Naki siku si nyingi sana aliiachia akaunti yake na kuwa open. Hapo ndipo ambapo raia bana tukashuhudia uzuri na urembo wa Naki, na kama ambavyo unaweza kumuona hapa katika baadhi ya picha zake namna ambavyo mtoto ameumbika, au sio? Namba 8 ni Nuru. Huyu naye pia ni mtoto wa Master J. Of course Master J ana watoto wa kike watatu wakubwa sana ambao hawa alizaa na mke wake wa kwanza kabla ya kuachana naye. Na Master J mwenyewe ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kuposti picha ya watoto wake hao watatu wakiwa pamoja na mama yao, na picha hiyo bwana ilizua mjadala sana. Hapo ndipo watu wakastuka, kumbe Master J ana watoto wakubwa kwelikweli. Na Master J ni moja kati ya wazazi wakali sana kwa watoto wake, yani ukitaka ugombane naye wewe nenda kaguse watoto wake, hapo ndipo utamjua. Lakini hivi sasa tayari wameshakuwa bwana. Kwa hiyo hawezi akakosa mkwe, au sio? Okay, na namba 9 ni Sylvia. Huyu naye pia ni mtoto wa Master J. Yes, so Master J ametubless warembo hao watoto watatu wazuri kweli kweli. Okay, namba 10 ambayo anatuhitimishia listi yetu bwana, huyu ni Othman Jaidi ambaye yeye ni mtoto wa Hidaya. Hidaya yeye pia ni moja kati ya waigizaji maarufu sana kibongobongo, amecheza tamthilia nyingi sana, lakini pia alimuingiza mtoto wake kwenye game long time. Tangu kipindi hicho cha marehemu Steven Kanumba, jamaa alikuwa akicheza na enzi hizo alikuwa ni bado mtoto mdogo sana, lakini alikuwa akifanya poa, na mpaka hii leo bado amezidi kuwepo kwenye game na anazidi kufanya poa mpaka right now ambavyo nazungumza na wewe, bado Othman anazidi kufanya poa katika tamthilia za kibongobongo. Hapo ambao wanafuatilia tamthilia za bongo basi watakuwa wanamfahamu vizuri kabisa. Okay, so hiyo ndo listi ya watoto 10 wa mastaa. Katika listi hiyo hapo nimekutajia watoto warembo sana ambao wapo 9 humu kwenye hii listi. Hawa bwana ni noma. Hivi sasa wamekuwa gumzo kibongobongo hapa. Hakuna asiyejua balaa la Paula right now, na watu wanataka kumjua shemeji kwa sasa. Je, ni Juma Jux kweli ama ni nani? Basi subscribe channel hii, mastori yote kama haya hayawezi kukupita daily.